Watanzania, mzimu wa Magufuli na Nyerere utatupigania mpaka tutaimiliki hii nchi. Niamini ninachokuambia. Hizi vurugu unazoziona ndani ya CCM sasa hivi ni matokeo ya uongozi wa Magufuli. Magufuli amefariki, ameacha CCM imegawanyika. Kuna CCM wazalendo, alafu kuna CCM iliyo kwenye mifuko ya walimwengu, au Humphrey Polepole anapenda kutumia neno wanamtandao. Mimi huwa natumia walimwengu kwa sababu najua ni network pana sana. Yaani hii network haijaanzia hapa nchini kwetu. Yaani hii network inaanzia huko Washington, huko kuna watu wamewekeza mahela yao, kwa sababu utajiri ni network, utajiri sio juhudi. Kwa hiyo mtu anayejua principles za utajiri anajua utajiri ni network. Hakuna tajiri anayemiliki hela. Tajiri anaishi kwenye mzunguko wa hela. Kama nimeshakupa ule mfano, maskini anamiliki maji, ila tajiri yuko kwenye mfumo wa maji, akifungua bomba lake maji yanatoka. Sasa huu mchanganuo aliotupa Humphrey Polepole ni namna gani Rostam Aziz anauziwa nchi na rais.
Rostam Aziz na kampuni zake na namna ambavyo wanatubagaza na kutubananga katika rasilimali za nchi hii. Tunaweza kusema hatuna pesa kwenye nchi hii. Nchi hii ina pesa, zinaibwa, zinaliwa, zinatafunwa na wahuni. Ule mgodi wa makaa ya mawe ambao Bwana Rostam anamiliki 70%, nataka niwaambie ndio mgodi mkubwa katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Wastani wa makaa ya mawe ambayo yako pale yanakaribia ujazi wake ni metric tani milioni 400. Hata ukichimba kila mwaka metric tani milioni 1, tutachimba makaa ya mawe pale kwa miaka 400. Sasa hivi wanachimba kama nusu milioni tani, maana yake tutachimba kwa miaka milioni 800. Na nitawaonyesha bandari ya Mtwara. Unajua sasa hivi bandari ya Mtwara haifanyi kazi nyingine kubwa ya maana, imeshakuwa bandari ya makaa ya mawe. Kwa tunauza makaa ya mawe nje tunapozungumza, lakini pesa inayopatikana uhalisia na utajiri wa makaa ya mawe. Hata kwenye serikali hawapokei mali ya uchimbaji pale ya kujitosheleza kwa fedha inayotengenezwa kwenye ule mgodi. Niliwaambia Rostam ule mgodi ameuziwa kwa shilingi bilioni 5. Hivi mgodi wa makaa ya mawe mkubwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati wenye wastani wa ujazi wa makaa ya mawe metric zinazokaribia metric tani milioni 400, unaweza ukaununua 70% zake kwa bilioni 5. Bilioni 5, unajua hata nyumba hununui Masaki, lakini yule kanunua ule mgodi, ameununua kipindi Mama Samia ni rais. Sasa ukiwa rais una kazi ya kulinda rasilimali za taifa. Unadhani Rostam kununua mgodi wetu mkubwa wa makaa ya mawe wenye ukubwa huo asilimia zake 70 kwa shilingi bilioni 5 ni kulinda maslahi mapana ya nchi ya taifa? Tutafakari tu kwa lugha ya kawaida. Hata atasingizia, oh, nilikuwa na wadai. Na wadai wapi? Na pale serikali na 30% zake. Na hiyo bilioni 5 ndio ile milioni 2 dola. Kalipa milioni 1 dola. Kwa kimsingi hela ambayo ashalipa milioni 1 dola, nyingine inasema ipo kwenye mchakato. Kama ipo watu wa FCC watuambie, lakini haizidi bilioni 5. Sasa kama hiyo ni sawa na Mama Samia analinda maslahi kwa mtindo huu, mimi nitasema we have a fundamental problem. Tuna tatizo kubwa la msingi kwenye nchi yetu. Mnafahamu mgodi mkubwa sana unaitwa Williamson Diamonds, uko pale Mwadui, uko tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Almasi inayopatikana pale haipatikani kokote, unaweza kusema ulimwenguni. Ni almasi moja special, ni almasi fulani ya rangi ya pinki, na ndio mtafahamu yule bibi malkia wa Uingereza yule, ile kofia yake ina lialmasi hapa juu, lile lialmasi lilitolewa pale Mwadui. Sasa hivi mnafahamu ya kwamba Mama Samia alipoingia madarakani mwaka 2021, Rostam alinunua 31.5% ya mgodi wa Williamson Diamonds na kwa gharama ya shilingi milioni dola 11, yani kama bilioni 30 hivi, Sasa nataka uelewe, kanunua asilimia 30, asilimia 30 kalipa bilioni 30. Tunauzwa, tumepigwa bei, wahuni wametamalaki. Na hizi habari sio tu nazitoa mimi, ziko mtandaoni. Gazeti maarufu sana ambalo mimi ni mojawapo ya waji wake linaitwa The African Confidential. Wameeleza hii story vizuri sana. Yote haya Bwana Rostam alinunua mgodi wote wa makaa ya mawe na alinunua asilimia 31 ya mgodi wa almasi mkubwa kabisa duniani mara baada ya Mama Samia kuingia madarakani.
Kwanza, kwa mtu ambaye haijui dunia inavyoendeshwa anaweza akapagawa. Lakini kwa mtu ambaye anajua dunia inavyoendeshwa hawezi kupagawa. Kwa nini? Tuko kwenye mfumo wa kunyonywa. Na vita kubwa ya Magufuli ilikuwa ni kututoa katika huu mfumo wa kunyonywa na kutuingiza katika mfumo wa kumiliki rasilimali zetu. Sasa Magufuli hakutaka kutumia hard way. Yeye alikuwa anaenda slow but sure. Alikuwa anaenda taratibu. Lakini sasa nimeshakupa siri kwamba ukiwa unakwenda kinyume na skripti, walimwengu hawawezi kukuvumilia ndugu. Magufuli alikuwa anakwenda kinyume na skripti iliyoandikwa na walimwengu ya kumiliki rasilimali zetu. Sasa vurugu zilizo ndani ya CCM zinatokana na alichokifanya Magufuli. Hakuna siri kwamba Mama Samia anakwenda kinyume kabisa na alivyokuwa anafanya Magufuli. Iko wazi, haihitaji kisiri. Sasa huu mchakato wa rais kumuuzia Rostam Aziz rasilimali za Watanzania, kwanza kabisa rais anatumia script ya walimwengu, script ambayo ndio tuliopewa baada ya kutoka kwenye ujamaa, tukakubaliana na masharti yao ili tupate mikopo yao. Kwa hiyo anachokifanya rais kiwalimwengu yuko sahihi, ila kwetu sisi raia tunaumia. Tunarudi kwenye ule mchanganuo wangu kwamba tathmini ya uwekezaji ifanywe na local government. Hicho kitalu cha makaa ya mawe chenye mamilioni ya metric mita kama alivyosema Bwana Humphrey Polepole, ingekuwa tathmini ya hizo rasilimali imefanywa na serikali ya sehemu husika, hiyo serikali ikajiridhisha, alafu hiyo serikali ikamuita huyo mwekezaji, ikachanganua huyo mwekezaji anataka nini, serikali ya sehemu husika ikaita serikali kuu, wakakaa nao mezani. Je, Rostam angeupata huo mgodi kirahisi hivyo? Rostam ameupataje huo mgodi kirahisi? Rostam amefuata script ya walimwengu. Kamata kichwa cha nchi kitakupa chochote unachokitaka. Rostam ni wakala wa walimwengu. Rostam hana huruma na Watanzania. Unavyokuwa katika chama cha walimwengu inatakiwa uwe mafia, hautakiwi uwe mzalendo hata kidogo. Unakumbuka vita ya Rostam na marehemu Mengi? Mengi pia ni mwanachama wa walimwengu, lakini Mengi alikuwa na kile kiroho cha uzalendo kidogo. Ndio maana kuna swali moja hivi watu waliniuliza, hivi kwa nini Wahindi wameushikilia uchumi wetu kwa kiasi kikubwa sana? Iko hivi, nimeshakwambia utajiri ni network. Dunia ya walimwengu, ili uwe mwanachama wa walimwengu hautakiwi uwe mzalendo. Yaani angalia wenyewe kwanza wanavyoendesha nchi zao. Angalia viongozi wa Marekani, hawajali raia wao. Angalia viongozi wa Ulaya, hawajali raia wao. Ujerumani kuna mahomeless kibao. Juzi kuna video ya rafiki yangu wa South Africa nilikuwa naiangalia alivyokuwa anapita mitaa ya Ujerumani kulivyo na mahomeless, lakini wanachukua mabilioni ya pesa wanaenda kupigana na Urusi. Kwa hiyo sheria namba moja ya kuwa mwanachama wa walimwengu, hakikisha huna chembe ya uzalendo. Mengi alikuwa na kauoga uoga fulani. Yaani hata kifo cha Mengi ukiangalia, Mengi mwenyewe alitabiri atakufa staili aliyokufa, kwa sababu alijua amesha waasi walimwengu. Na ugomvi wake ulikuwa na Rostam Aziz. Sasa tuje kwenye alichokisema Polepole. Polepole hajasema kitu kipya, ni kitu ambacho kwa sisi tunaojua dunia inavyoendeshwa tunakijua ni kweli kinafanyika. Na mimi nikawa nawaambia ni hatari sana serikali kuu kumiliki rasilimali za nchi. Yaani serikali kuu inavyotaka kupitisha uwekezaji, loko ikisema no, ni lazima iwe no ndugu zanguni. Kuikamata central government Na kuuziwa kipande cha nchi ni rahisi sana, kwa sababu unawahonga watu wachache, wakati mamilioni ya local region hawapati kitu. Usiniambie eti watu watapata ajira. No, tunataka ile dividend, ile faida kubwa ya uwekezaji inabaki nchini. Usituambie sijui ajira, no. Usituambie ajira, tuambie ile dividend kubwa. Ukiona central government inakuchanganulia uwekezaji unaofanywa na mtu na mwekezaji, alafu ikaanza kukutajia hizo figa, hizo namba, ikaanza kukutajia masuala ya ajira, ndugu, unatekenywa akili yako, unauzwa. Anachokifanya Mama Samia, anafuata skripti wa Tanzania kutoka hapa. Anachokifanya Mama Samia na Rostam Aziz, hatuhitaji kumbadilisha Samia, tunahitaji kubadilisha skripti wa Tanzania. Skripti ndio silaha kubwa wanaotumia walimwengu. Ndio maana walimwengu hawakuelewana na Magufuli, ndio maana walimwengu hawakuelewana na Nyerere. Kwa nini walimwengu walielewana na Kikwete? Kikwete ana sifa zote kwa walimwengu. Alichokisema Polepole sio uongo, ndio mfumo wa kuiuza nchi. Ni lazima umkamate mkuu wa nchi. Ndugu zangu, tunakimbilia wapi? Mandela aliuza nchi ya Afrika Kusini kwa wazungu. Wakenya waliuza ardhi yao kwa wazungu. Sisi Tanzania bado tuna msingi uliochimbiwa chini na Nyerere. Hapo ndipo walimwengu wanapopambana kung'oa huu mzizi sasa. Wapandikize mzizi wa South Africa, wapandikize mzizi wa Kikenya. Wa Tanzania, tukikubali mfumo wa South Africa ukaingia nchini kwetu, tukikubali mfumo wa Kikenya ukaingia nchini kwetu, vurugu unazoziona Kenya zitakuja Tanzania, vurugu unazoziona South Africa zitakuja Tanzania. Tupambane, tuue hii skripti ya mtu mmoja kuuza mali za nchi. Hii skripti hata kesho Mpina akiwa rais, hata kesho Tundu Lissu akiwa rais anaitumia. Skripti ni kitu akibadilishwa overnight. Angalia Magufuli alivyokuwa anapambana kuibadilisha script in a peaceful way. Lakini wazungu wakamwambia no, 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 no. Script, serikali ya CCM ya Magufuli ndio hii serikali ya Samia. Kwa nini Samia na Magufuli wako tofauti? Magufuli alikuwa mzalendo wa Tanzania kwanza, Mama Samia walimwengu kwanza. Baada ya walimwengu ndio nyie. Ndio maana unaona Mama Samia anasifiwa na walimwengu. Nitawakumbusha ndugu zangu wa Tanzania, tutengeneze script ya kumiliki rasilimali zetu. Mchanganuo wa rasilimali zinazopatikana sehemu ya nchi zifanywe na watu wa pale wakisaidiwa na hiyo central government. Lakini sio central government iamue, hapana. Central government yeye, tuna makaa ya mawe hapa, tunahitaji mtuletee mtaalamu wa kutufanyia tathmini ya makaa yetu ya mawe. We central government bakia na mambo ya national security, mapolisi, wanajeshi, walimu wapate mazingira bora ya ufundishaji, lakini swala la spidi ya uchumi lifanywe na locals. Nikupe mfano wa kitu ambacho nakijua kinafanyikaga. Mimi nimefanya kazi kwenye idara ya ujenzi. Ukiwa na kampuni ya ujenzi ukapata tenda 10 za kujenga ghorofa 10 10, maanake inabidi uwe na injinia 10, na kila injinia unamkabidhi mradi wake, na kila injinia ana mandate ya site yake. Ndivyo ujenzi unavyofanyika. Lakini wewe mtu mmoja huwezi kukusanya project 10 ukaziendesha kwa kichwa kimoja. Yaani injinia mmoja aoperate site 10 za multi-billion project. Huwezi. Una delegate majukumu kwa mainjinia 10 kwenye hiyo miradi yako 10. Sasa sisi mikoa 20 na ngapi sijui, kichwa kimoja ndicho kinaamua maisha yao watu wote. Mtu ataniambia tuna wakuu wa mikoa. Ndugu, wakuu wa mikoa ni kichwa cha rais. Wakuu wa mikoa hawakupiganii wewe. Mimi niko Kilimanjaro, nimezaliwa nimekulia Kilimanjaro, lakini nataka nikwambie leo hii rais akinichagua mimi kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mimi ni dalali wenu, mimi naiuza Kilimanjaro. Sina uchungu na watu wa Kilimanjaro, hawajanichagua watu wa Kilimanjaro. Anayenipa kula yangu ni rais aliyenichagua, japokuwa nimezaliwa na kukulia Kilimanjaro, lakini sintakuwa mzalendo wa wananchi wa Kilimanjaro. Lakini kama wananchi wa Kilimanjaro ndio wamenichagua mimi kutetea mambo yao, lazima nitawapigania. Sawa? Mkuu wa mkoa anateuliwa na rais, hawezi kuwa na uchungu na na wananchi wa sehemu husika. Na hata Polepole ashatuambia rais akikuteua unatekeleza ya rais. Kila mkoa una madini, yote ni central government imeuza. Imeuza uzaji. Polepole ndo anaanza kutupa mchanganuo. Nataka niwaambie CCM, mzimu wa Nyerere na mzimu wa Magufuli hautaacha kupambana na nyie. Usalama wenu nyie CCM, tengenezeni mfumo wa kudecentralize serikali ili maendeleo yaende speed. Kwa sababu ngoja nikwambie, leo hii ukimpa Tundu Lissu nchi, Tundu Lissu akaamua kwenda kinyume na walimwengu, walimwengu hawezi kumwacha. Lakini ukiwa umedecentralize uongozi unakuwa salama, kwa sababu anakuja mtu kutoka huko, ameona kipande cha ardhi pale Kilimanjaro, ameshajiridhisha kwamba anataka kile kipande cha nchi. Wanakaa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro aliyechaguliwa na wananchi wa Kilimanjaro kwa mfumo wao, wanakaa wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro na madiwani wa mkoa wa Kilimanjaro. Hawa ni watu waliochaguliwa na raia, unajua hawawezi kwenda kinyume na raia. Wanatathmini kile kipande cha nchi ambacho mwekezaji anakitaka. Wakati wanafanya ile tathmini, labda wakawa na shida ya mtaalamu fulani, wakaifuata serikali kuu, bana serikali kuu, kuna huyu mtu anataka kuwekeza kwenye hii ardhi hapa, hebu tusaidieni mtaalamu wa kuevaluate hichi kitu. Na huyo mtaalamu sasa wa central government atasaidiana na wataalamu wa local, just in case local haina wataalamu. Yaani serikali kuu inakuwa kama baba, lakini tunajua kabisa executive order za familia ni mama, lakini serikali kuu inakuwa dalali wa kudalalia mali za regional government. Ndugu zangu, mfumo tulionao ni mfumo mbaya sana. Ni kweli mama anaiuza nchi kwa Rostam Aziz, wala haiwezi kuwa siri, kwa sababu ndio mfumo wa kiuongozi ambao tulikuwa tunataka tuutoke. Lakini sisi hatukutaka tuutoke huu mfumo kivita. Walimwengu wakashtukia, wakafanya walichokifanya. Njia sahihi ya kumfanya rais wa nchi awe salama ni kupunguza pawa anayoimiliki. Ndugai amekufa akihubiri Tanzania kwanza, ugomvi wake na Mama Samia kuhusiana na kukopa. Walimwengu wakazunguka wakamtoa katika kiti chake cha uspika kwa sababu alikuwa anawaamsha Watanzania. Rais hatakiwi kukopa hivyo, ni hatari. Lazima utengeneze baraza la rais akitaka kufanya jambo anashauriana na lile baraza, sio baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri ni chawa wake aliowachagua. Yaani mawaziri ni machawa wa rais, wakuu wa mikoa ni machawa wa rais, wakuu wa wilaya ni machawa wa rais, sijui wakurugenzi ni machawa wa rais. Ni nani atakayemtetea Mtanzania wa kawaida? Hayupo. Tengeneza picha, rais ana shida ya fund fulani kutekeleza jambo fulani la nchi, akawaita wakuu wa mikoa, kwa sababu mwisho wa siku mkopo wote serikali inayokopa inaliweka bondi taifa, manake rasilimali za taifa. Kwa hiyo rais anawaita marais wa mikoa wote, wanakaa maybe kwa Zoom call, kwa Zoom meeting, kama ni physical location wanakutana wherever way, kama ni Dodoma au wapi. Jamani, na shida ya fedha hii kutekeleza hichi na hichi, naombeni ruhusa yenu nikachukue mkopo. Tunaulipalipaje? Tunaulipa hivi na hivi na hivi na hivi. Je, ni sawa? Wakuu wa mikoa wanasukutua akili zao pale, wanaona hii hapana, tutaporana porana huku nchini kwetu, tutaipata hiyo hela tutakupa. Kumbuka hii system unayosema bado central government inakuwa na majukumu machache ambayo yani central government inakuwa haina tena stress hata sana. Ndugu zangu, huu mfumo mtu mmoja anakuwa na madaraka mengi, hawezi kuona uchungu wa mtu aliye Kagera na mtu aliye Ruvuma na mtu aliye no, haiwezekani ndugu zangu, ni haiwezekani. Tu decentralize serikali, tuue mfumo wa kuiuza nchi. Kama uwekezaji uliofanywa na Mama Samia kwa Rostam Aziz ungewashirikisha wakuu wa mikoa waliochaguliwa na madiwani na wabunge, hiyo biashara isingekuwa nyepesi hivyo kama anavyosema Humphrey Polepole. Rostam Aziz anataka kinu cha makaa ya mawe, sawa. Wakuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa mkoa husika anawaita wabunge wake, anawaita madiwani wake, wanakaa wanashauriana. Unafikiri ingekuwa nyepesi nyepesi hivyo? Mwisho wa siku pesa inayopatikana pale itajenga road network za mkoa husika, shule bora. Ndugu zangu, Hospitali bora. Ndugu zangu, dawa ya rais kutokuuza rasilimali zetu ni kubadilisha mfumo anaotumia rais katika kuuza rasilimali zetu. Tutoe huu mfumo ulioandikwa na wakoloni, maanake wakimkamata rais wameikamata nchi. Watanzania tuelimike, tusiwe wasomi.